For Defense, Our Excellency, our Governor, Your Excellency Honorable Nadiif, wa MPs wote wenzangu, mawaziri, MCAs, wazee wa Shimbiri na Balambala, wamama, vijana, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Iyo culumada waa nii salaame. Leo tu tuko na furaha kubwa sana, tuko hapa kushuhudia ya kwamba serikali yetu ya William Ruto imesimama imara kidete na tuko tayari kufanya kazi na yeye. Kama mnakumbuka sana, mimi sijachaguliwa na chama ya UDA ama Kenya Kwanza, lakini Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, sio? Na mimi wakati nimechaguliwa na wananchi wa Ijara, nikaona dalili inaenda kwa serikali kwa William Ruto, ndio nikachagua na nikachukua nikasali na nikasema lazima niende kwa mahali ya William Ruto, na ule ndugu yangu mkubwa Aden Bare ndiye amenishika mkono na akanipeleka, na I don't regret what you did for me. Thank you very much, Bwana Waziri. Ya tatu, tunashukuru president wetu vile watu wa Garissa County aliangalia, alitupatia PS na waziri, na sisi kama watu wa Garissa tunasema asanteni sana, na tunasimama na yeye kwa hali na mali. Ya nne, kwa sababu ya wakati, mimi nataka kusema President Ruto amefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia huko mbunge hawezi leta kitu akitumia kifua. He is using what is called participatory leadership, and that is the best model. Ile dialogue, mtu anakuita, anakuongelesha, anakuambia tufanye namna gani, ndio solution inakuja. So because of that, saa hizi ashaleta Hustlers Fund, iko kwa table, iko kwa hiyo assembly, na tunaunga mkono hiyo Hustlers Fund. Iko ashaleta already, tushaleta already CDF, kwa sababu we believe CDF is the game changer and we will support anything to make sure the CDF is enriched in the constitution. Sisi tunasimama na serikali, waziri wetu hata kama ametuacha, sisi tutakuwakilisha kwa wabunge. Mimi na Hangol na ndugu yangu Banane na wengine wote. Pia nataka kusema hapa leo, watu wa Garissa mjue hivi, hii serikali kutoka juu, Honorable Duale, MPs, senators, wabunge, governor, tumeshikana imara. Naomba watu wa Garissa County, mambo ya siasa imepita, si ndio? Mambo ya siasa imepita, si ndio? Tunataka yeyote tusahau, tushikane mkono to make sure that the MPs they can deliver, to ensure that the MCAs they can deliver, to make sure that the governor can deliver. That is how it's called teamwork. So naomba wananchi na wabunge ama leaders wenzangu tuonyeshe hiyo imara, tushikane mkono ndio tuhudumie watu wetu. Tusiangalie huyu mtu ametoka kabila gani, huyo mtu ametoka Aula, huyo mtu ametoka Samawal, huyo mtu ametoka Ulan, hiyo kitu imeisha. Sisi lazima tuhudumie wananchi. So mimi naomba bwana governor, kuna shida mingi sana huko Ijara imetoka. I was using the county government vehicle to pay fuel from my pocket. We want the government of county government to do its work. Mambo excuse imeisha. We have to deliver it at all cost, and that's not only you, it's across everybody who have been elected by the people. So mimi anasema msikuwe na issues, tuko nyuma yenu, tuombe Mungu, tutashikana. Waziri, on behalf of Ijara, mimi nataka kukuomba tu kitu mbili.
Wewe ndio umenipeleka kwa president. Mimi nakuomba, watu wa Ijara wanataka constituency. And this is the right time for you to deliver. Nishapeleka hiyo ombi kwa wabunge wenzangu wote, tukashikana na wakasema ile kitu watafanya watu wa Northeastern, specifically Garissa County, ni ku make sure we protect our existing constituencies. Number two, walisema tutakusupport watu wa Ijara ndio wapate constituency. So mimi nakuomba Bwana Waziri, we president ni rafiki yako, tafadhali we want to deliver another constituency for Ijara. Ya pili,
Tupigie mheshimiwa makofi.
na kuomba Bwana Waziri, wewe you are in charge of defense. Na tuko na a lot of military camps in this region. We want the military camps to participate in assisting our community through corporate social responsibility. We want the military to develop or construct big dams because they have the capacity. We also want the military to support the schools because this is the right time the military we need to feel their impact and because they are part and parcel of us. Kwa hayo machache, Bwana Gavana, tunasimama na wewe. What we want as a Garissa County is delivery, no shortcut. Mimi mambo ya kuniambia ati watu wengine, mimi nataka delivery, nataka kuona county government imefika Kolbio na mambo imeenda huko, because that is why we have been elected and we have to deliver it. So kwa hayo machache, Mungu awabariki. Na leo nimefurahi watu wa Shimbirei. Mimi nilikuwa nasomea mahali inaitwa Samburu Secondary School. So mambo ya Shimbirei, mambo ya barabara, mimi naijua sana hii barabara nimepita. Kwa hayo machache, asanteni na Mungu awabariki.